Maana yake ni kwamba tunawafikia wananchi kwa ukaribu zaidi na kuweza kutoa huduma zile ambazo zinastahiki. Mwenyezi Mungu amhifadhi kiongozi wetu huyu na ampe afya njema, siha na maono zaidi ya kuwahudumia Watanzania. Lakini jingine ambalo ni nukta muhimu kusema, sisi kama mkoa wa Tanga tumepokea zaidi ya bilioni 40 kwa ajili ya ujenzi wa hospitali mpya, lakini pia ukarabati wa hospitali zile za zamani, ikiwemo hospitali ya wilaya ya Pangani. Ukienda sasa utaona inang'ara, inameremeta na wahudumu wanafanya kazi katika mazingira mazuri. Lakini pia tumepokea vifaa tiba, vitendanishi na kadhalika. Katika sekta hii ya afya, Mheshimiwa Rais amefanya mambo makubwa sana. Daktari Samia Suluhu Hassan kwa maono yake na kwa upendo wake mkubwa kwa Watanzania, ambao sasa unatimiza magari haya katika mkoa wa Tanga kufanya idadi ya magari 12, kwa maana ya kwamba kila jimbo la mkoa wa Tanga limepata gari moja la ambulance.
Kwa muda mrefu Pangani mpaka tunaingia 2021 tulikuwa na hospitali ya wilaya na kituo cha afya kimoja cha Mwera. Lakini ndani ya miaka mitatu ya Dr. Samia Suluhu Hassan amejenga kituo cha afya kule Mkalamo, lakini pia amejenga kituo cha afya Madanga. Na leo hii tumekabidhiwa ambulance, ameleta vifaa tiba katika hospitali zetu na zahanati.
Hivyo hii ambulance inaenda kusaidia sana wananchi, haswa Korogwe kwa ujumla, kwa vile wilaya yetu iko barabarani, iko kwenye main road na tunapata changamoto nyingi sana. Hivyo hizi ambulance zinaenda kusaidia wananchi kiujumla, na tunaendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais. Ahadi yetu ni kwamba tutaitunza na tutajali na tutaziangalia vizuri sana hizi ambulance.